Sasa thalathata quru ni kwamba hili tendo la kupata siku zake na kujisafisha lijirudie mara tatu, ndo kipindi chake cha eda. Umemwacha kwenye tohara yake safi ambayo hujamgusa, halafu anakaa humo humo nyumbani eda mpaka ije siku zake tena atoke ajitoharishe, hiyo ndo inakuwa quru moja. Anakaa humo mpaka apate tena siku zake ajitoharishe, hiyo ndo inakuwa quru ya pili. Anakaa humo mpaka apate siku zake mara ya tatu ajitoharishe, eda inakuwa imekwisha. Thalathata quru. Wengine wameitafsiri ni tohara, wengine hiyo quru wakaitafsiri ni kule kuingia kwenyewe kwenye siku zake, yani unahesabu mwanzo wa kuingia kwenye siku zake au mwisho baada ya kujitoharisha. Yote mawili yamenukuliwa, watu walikuwa wanayafanyia kazi. Alwajibu ala almutallaqati alharaira almadkhulu bihinna, wajibu kwa wanawake walioachwa ambao ni wanawake huru, sio watumwa, waliofanya tendo la ndoa na waume zao, wajibu wao an yantadhirna, wasubiri muddata thalathati atharin, kwa muda wa tohara tatu, ndo kipindi cha eda. Ala qauli Shafi'i wa Maliki, hii tohara ni kauli ya Shafi'i na Malik, Imam Shafi'i na Imam Malik. Wao wamehesabu quru ni siku ambazo kesha toharika, kaingia kwenye siku zake, akikoga, hiyo ndo inahesabiwa hapo quru. Au thalathati hiyadin, au maana nyingine ni hedhi tatu. Pale anapoingia kwenye siku zake ndo wanaanza wengine kuhesabu, kesha ingia leo kwenye siku yake, wanaanza kuhesabu hapo. Ala kauli Abi Hanifa wa Ahmad. Hii ya kwamba unamuhesabu anapoingia ni kauli ya Imamu Abu Hanifa na Ahmad bin Hanbal. Wawili wamesema ni tohara, wawili wamesema ni ile hedhi yenyewe, katika wale al-aimmatul arba. Summa, kesha baada ya kupata hizo thalathatu qurui, tatazawaju inshaat baada intihai iddatuha, akitaka kuolewa yuko huru kuolewa ikishamaliza eda yake. Ndani ya eda haruhusiwi kuolewa na mume mwingine, ni haki ya mume wake wa kwanza akitaka kurudi. Baada ya eda basi ndo anaweza akaolewa na mume mwingine akitaka. Wa hadha fil madkhuli biha, hukumu hii ni kwa mwanamke ambaye baada ya kuolewa walishafanya dukhuli na mume wake. Ama ghairu lmadkhuli biha, ama kwa mwanamke ambaye kaolewa na hawakuwahi kuingia ndani, hawakufanya tendo la ndoa na mume wake, fala iddata alaiha, hana eda mwanamke huyo, liqaulihi taala, kwa sababu ya kauli ya Allah. Kuna aya nyingine imesema fama lakum alaihinna min iddatin ta'taduna, wanawake mliowaoa na mkawaacha kabla ya kuingiliana nao, hakuna eda inayohesabiwa kwao, wako huru wakati wowote kuolewa na mume mwingine. Hiyo ni aya ya 49 ya Suratul Ahzab. Kwa hiyo akiwa kafanya jimai anasubiri kuru tatu, akiwa ni mdogo anapata siku zake. Kama ni mtu ambaye siku zake zimekatika au hajaanza kupata siku zake, anahesabu miezi mitatu kamili, miezi mwandamo, miezi mitatu ndio inakuwa eda yake. Kama ni mtu ambaye anapata siku, zile siku ndo zinahesabiwa, aidha mwanzo au mwisho, anapoingia kwenye siku au anapotoka kwa kujitayarisha. Kama hana hizo siku, keshakuwa mtu mzima au mdogo hajapata hizo siku, eda yake ni miezi mitatu, anasubiri miezi mitatu kamili, mwezi mwandamo.